Katika uchaguzi huu mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshinda kwa asilimia 97.66. Kwa tuliosoma hesabu we call it round off nearest 10, yani asilimia 98 ukilinganisha na watangulizi wake wote.
Ndio.
Mwaka 1995 Mkapa alishinda kwa asilimia 61.82 pamoja na 71.74 kwa mwaka 2000.
Ndio. Ndio.
JK 2005 alishinda kwa asilimia 80 na 2010 akashinda kwa asilimia 62.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2020 alishinda kwa asilimia 84.40, lakini Rais Samia ameshinda kwa asilimia 97.66.
Ndio.
Kama ambavyo nimekuambia, tuliosoma hesabu tunaita round off to the nearest 10, yani asilimia 98. Nini siri kubwa ya ushindi huu wa asilimia 98 ukizingatia kwamba uchaguzi, siku ya uchaguzi ghasia mbalimbali zilijitokeza?
Ndio. Mimi nadhani swala la ghasia kutokea haliwezi likahusishwa sana na ushindi.
Nini siri kubwa ya ushindi huu?
Labda tuzungumzie ushindi kupishana tangu 95 mpaka 2025. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba la kwanza, upinzani ukiwa na mgombea anayekubalika, ushindani unakuwa mkali zaidi na kuifanya CCM isifanye vizuri sana. Pili, upinzani ukiwa na mgogoro wa ndani kama ulivyokuwa wa NCCR Mageuzi na 2015 kama ulivyokuwa wa Dr. Slaa wakati anatoka Chadema kutokana na kutofautiana kwa
Mtazamo wa Dr. Lowassa
marehemu Lowassa, halafu na utendaji wa serikali iliyoko madarakani, ni vitu vitatu ambavyo vinafanya ushindi huo uonekane. Lakini tusisahau pia kabisa kwamba Dr. Samia ni mgombea wa kwanza mwanamke, na wewe unajua kura za wanawake mara nyingi sana zinakuwa za uhakika, na wanawake wana ushawishi mkubwa sana, na kwa watu wanaofuatilia, na nadhani wataalamu watakuja kutuambia kiutafiti, mwaka huu hamasa ya wanawake kuhamasisha wapiga kura wengi kumchagua mwanamke nayo imeongeza ushindi wake. Lakini pia Dr. Samia amerithi serikali ya mtangulizi wake marehemu Magufuli, ambaye alikuwa amefanya vizuri sana katika kipindi chake cha kwanza na akafariki katika kipindi cha pili, na miradi ambayo imetekelezwa na utendaji uliofanywa na serikali ya awamu ya tano ukarithiwa na awamu ya sita, utendaji wake pia ulimemuuza zaidi. Na la mwisho ni msimamo wa vyama vya upinzani na hasa Chadema kutoshiriki katika uchaguzi, kwa sababu mwaka 2020 Chadema ilishiriki katika uchaguzi, na kwa hiyo kura za marehemu Magufuli hata kama zilikuwa ni ziko juu, lakini zilipunguzwa na ushindani ulioletwa na Chadema.
na Chadema.